Niachilie.
Ah, wacha.
Huyu Abel Mutua kwani anafikiria yeye ni nani?
Nini? Mwachilie, mwachilie akuje, iko nini?
Ah, we Abel nyamaza.
Mimi siogopi mtu.
Yanga yeye ni nini?
Mwachilie, kwani iko nini?
Ah, nyie acheni hizo haki.
Ah, wewe.
Niachilie, kwani huyu Abel Mutua anafikirianga yeye ni nani?
Ah, Mama Steph kuja usaidie. Hamwezi kuja hivi vyote mkuje kupigania huku.
Nini anadanganywa na followers wawili Instagram, anafikiri ataniambia kitu mimi?
Ah, we Abel nyamaza.
Abel Mutua anajifanyanga nini? Abel Mutua hapa Novemba ameweka devu mbili, mwambie kwanza anyoe ndio tuongee.
Unajua mnafanya vibaya na Bountiful wamewaleta huku vizuri.
Hatuwezi sikatai, hatuwezi anza hivi. Kama ni nini, si hata aende Samburu hii Christmas. Samburu ni 24,000 ama aende Amboseli, Amboseli ni 30,000 na Bountiful. Ama aende Masai Mara ni 14K per person sharing. Hapa tutakuja kupigana hapa.
Ni sawa, mwache.
Niachilie nimuonyeshe kile nitamuonyesha.
Ah, mwache.
Kwani afikiria, niachilie.
Ni mwache, iko nini?
Niachilie. Nikuonyeshe. Wewe nikuonyeshe.
Lakini wangwana. Acheni tu tuseme ukweli. Nywele inasaidia.
Awachaneni na mimi bwana. Can we do what we can do here?
Jamaa anakaa kwa darasa.
Huyu jamaa angekuwa anaandika vitabu angekuwa Ngugi wa Thiong'o.
Kwanza hiyo naye ni kidonda, hiyo sile. Ole kipara bila hiyo naye ni kidonda.
Mtu yangu jo. Ai.
Hebu toa glasses.
Wachaneni na mimi bwana.
Ai, ai, ai.
Unakaa samosa kameinamishwa.
Alikumbusha ule Eustace wa Courage the Cowardly Dog. Unakumbuka?
Ah, we kwenda huko bana. Ah. We bana, tupate tuleta hapa.
Unajua huwezi nyeshewa ina slide.
Jo. Buda, ungekuwa mdosi wa Red Cross ungekuwa unaitwa Abbas Guhed.
Oh, ah. He's the head of the house.
Dudududum, Abel, Abel yuko wapi ye? Dudududum.
Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha leo ukipenda Abel uko wapi? Hii ni historia ya jamaa mmoja ambaye anaondokea nchini Kenya, ambaye kazi yake kuu ilikuwa ni kutamani kwenda nje. Alitamani kutoka nje huku akipiga stori za ndege na vile ambavyo ndege huendeshwa na wakati mwingine huendeshwa. Kijana huyo anaitwa Abel Mutua, anatokea Machakos. Yeye mwenyewe hajafika Ujerumani, lakini mambo yake ni kusema kwamba gari za Jerumani ndizo nzuri zaidi. Je, Abel Mutua hapa ni wapi? Katika kipindi chako ukipendacho cha Abel Uko, mimi ni wako mtangazaji Timothy Kimani ukipenda Njugush, nikiripotia kutoka Bonn, Ujerumani, hapa DW Swahili. Asanti, tupatane katika kipindi kijacho cha Abel Uko Wapi.
Alafu nauliza, Oh, kajuisi nimeona Judy amekunywa yako hautembezi.
Uliza. Ah, inaita wacha wewe, naona hakuna kitu ya maana utatujenga nayo.
Ama kitu anatuambia sasa.
Hapa ndio nakatia hii simu. Hapa hapa.
Okay.
Salimia Mbogi sana mtu yangu.
Sitamsalimia, bye.
Ah, bye bye.
Bye, I love you.
Ah, we kwenda huko wewe.
Ai.
Ala! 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 Mtu ako na gani hizi?
Nakwambia mwa, I love you.
Ala! Bro, kwani tunaenda mguu bro? Bro, umeamua tuende mguu?
Ulikuwa unataka kwenda aje?
Eh?
Ulikuwa unataka kwenda aje?
Manze si hata ungenishow basi niambie ah. Yaani tunaenda mguu bro.
Mahali naenda lazima tuende mguu.
Aya aya.
Hamwezi toboa kwenda vile mnataka kwenda. Vile mko hamwezi fika. Na hata nyinyi wenyewe mnajua.
Ah. Aya, yaani hatuna ndai leo yani.
Ai, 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 ai. Hivyo ndio umeongea.
Ah. Ama niombe Steph bike.
Unajua hata sapa huku hauko umehesabiwa. Kwa hiyo nikienda unakula shida. Twende kwenye umehesabiwa. Heri tutembee mguu lakini upate sapa.
Guys, when you leave the country, always remember that you're out there representing a whole republic. So, pilots waende shule miaka sijui ngapi. Boeing wakutengenezee Dreamliner worth millions of dollars. Iwekwe thousands of kilograms of fuel ili wakubebe wakutoe hapa wakupeleke, alafu we uende huko uanze kufanya upuzi kwa streets. Hauna utu. Najua uko Germany, lakini jamani, sasa inatufaidi nini? Okay, sawa, uko Germany. Ehe. Ehe. Imetuongeza tokens. Wakurugenzi, kuna mtu token yake imeongezeka sababu kuna mtu mwingine ako Germany.
Let's be mindful. Ni hayo tu.
Usishike kitu, usishike kitu. Naomba kama naomba Watu wasikie.
Nimepata hapa nikafurahi sana.
Naomba kama mnaweza niachia gari mkienda.
Awe gari ni mimi naachiwa.
Ai.
Wacha tu niachiwe.
Watu wa Land Rover ni wa Land Rover.
Huyu ako nayo, mimi sina gari.
But mimi ndo najua mambo ya Land Rover.
But wewe uko nayo. Si ni kweli? Haya, thanks. Wacheni tuende, wacheni tuende. Twendeni tunaombea.
Mimi huyo mkimwachia.
Iko kwa mikono yako. Whatever happens, iko kwa mikono yako Gongo.
Hapo per day.
Usishike kitu, usishike kitu. Naomba kama naomba Watu wasikie.
Nimepata hapa nikafurahi sana.
Naomba kama mnaweza niachia gari mkienda.
Awe gari ni mimi naachiwa.
Ai.
Wacha tu niachiwe.
Watu wa Land Rover ni wa Land Rover.
Huyu ako nayo, mimi sina gari.
But mimi ndo najua mambo ya Land Rover.
But wewe uko nayo. Si ni kweli? Haya, thanks. Wacheni tuende, wacheni tuende. Twendeni tunaombea.
Gongo, mtu gari
Mimi huyo mkimwachia.
Walai. Gongo, hata mimi sema mimi iko kwa mikono yako. Whatever happens, iko kwa mikono yako Gongo.
Hapo per day.
Wacha.
We nyinyi mkinitandika, wacheni niseme hapa. Abel akinitandika mnachekanga, oh, siwezi ambiwa hivyo. Mimi nikimnyorosha sasa mnaanza kuwa na morals.
Ni juu yako inakuwa personal.
Yangu ni ukweli.
Sasa ukimwambia kazi yake ni kupigia watu stori za ndege, na tukiangalia ni ukweli.
Kijana wenyewe avae boshori. Ni ukweli kabisa kijana.
Anapigianga watu stori za ndege.
Anajua fuselage mahali iko, anajua ndege, anajua captain alifinya.
Sasa stop being too personal.
Mimi hata sijui captain anafinya nini. Mimi nasikiaga tu beef or chicken, nasema chicken. I don't know pilot atafinya wapi.
Anyway guys, today you're calling our
Si tumetoka na nyinyi mbali. Twende kwa Abel Mutua, page yake YouTube anapiganga mastori kama ameketi chini. Ni uzee. Hawezi simama kama sisi.